Welcome back and thank you for staying with me. Moving forward with our news outlook at 1. In what has been called a step in the right direction, West Pokot women who were initially vulnerable have made significant strides in overcoming poverty. Let's join our reporter Purity Nelima with that story.
Indigenous and rural women in pastoral areas face barriers seeking opportunities to equalize with men. However, a new dawn is emerging for them as they acquire skills to escape extreme poverty. Monica Siliang, a rural woman from Batei village, shares her experience of being sidelined and left in the dark for a long time, highlighting the lack of property ownership and participation in decision making.
Mingi sana ambazo mama wanapitia. Kwanza mambo ya tohara bado iko, na kwa hivyo mama wako na changamoto nyingi sana ambazo zinatokana na tohara, na pia mama hapa wanaozwa wakiwa mapema sana, so wakiwa wadogo wameshaitwa wanawake tayari na wako na watoto, na kwa hivyo ni wamama ambao kiasi wako na wameweka bidii zaidi ama nguvu zaidi kukua wamama, na kwa hivyo tunataka tu kusimama na mashirika zingine zote kusema kwamba tunataka kupinga yale mambo ambayo ni negative katika community yetu ya West Pokot. Tunataka kutetea wamama ili waweze kuinuka, wainuke katika uongozi wa taifa na uongozi wa kaunti hii, na pia wamama waweze kufanya biashara, waweze kuwa na pesa zao, wasiweze kutegemea wanaume peke yao.
Village Enterprises County Director stated that the region is striving for the gender balance, address retrogressive practices and practicing women leadership positions.
We are happy to be in West Pokot. We are implementing projects with the Peru Rays of Hope.
For Tandao News Look at 1, I'm Purity Nelima.